Giza, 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 njia ya giza.
Madogo, hii kazi inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Kuna maaskari, kuna watu tofauti tofauti wanaweza kukuchoma kwa wakati wowote. Kuna jela hii. Hii issue ni jela pia. Lazima mlitambue hilo. Sio mnakaza mnasema tunakaza tunakaza, alafu mwisho wa siku tunaleteana shida hapa. Sawa?
Oya mwanangu Zungu, kaza hii kazi ina changamoto sana. Oya, kazi ni ngumu, askari kibao, yaani watautachezea mwanangu.
Usiwaze sistangu.
Sawa, wewe takupa kodi zote.
Kama mabraza, kuna mazingira ile yalibaki katika kikosi.
Hebu onyesha mzigo uliobakiza. Haya hapo haya. Basi baridi chali yangu, hebu zingatia kwanza mazingira yako haya kwa kidogo ili ukaishi, alafu mambo mengine tutajua baadaye. Sawa chali yangu? Eh, zingatia hivyo, alafu kesho njoo uchukue mazingira mengine ya mzigo, kazi iendelee kama kawaida.
Baridi, wewe niamini tu, sina leo sijakupe.
Nakubali familia zangu. Sawa vichaa wangu, wazeni vichaa.
Sasa ngoja si tuwaiwai.
Haikatai vijana wangu.
Poa poa. Wape kodi bwana.
Kazi kazi.
Poa poa, tasomana.
Wape kodi.
Ya ya ya.
Tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi kwa uhakika, hujawahi kutuangusha na nyinyi msituangushe.
Wewe amini.
Poa.
Blaza, una hata moja hapo.
Ah, naona mzigo ndio umekata hapa.
Watondoke wewe unaendekeza baridi.
Eh, zingatia dukani kama vipi hapo. Poa poa. Oya Wiza, Wiza. Hebu njoo kwanza. Natakiwa tu kuna kazi tunatakiwa tu kumpe udogo.
Vipi blaza?
Mm. Sasa
Mwelekeze ndio mazingira.
kuna mzigo hapa, hebu sister mkabidhi kwanza.
Kuna mzigo hapo una kama milioni 5.
Nini tena hicho?
Wewe angalia ukague fresh kila kitu, mazingira kama yapo sawa. Ukiisha hapo na 500,000 yako.
Mm-mm. Huo mzigo tutakutumia location kesho, uende sehemu upeleke huo mzigo, na hakikisha unapoenda lazima uvae uniform, sawa?
Hakika.
Eh, na ukishamaliza hiyo kazi kuna 500,000 yako fresh kabisa, wewe uishi na sisi tuishi kivyetu. Huo mzigo hela nyingi, hauhitaji masiara, sawa?
Usiwaze blaza.
Kwa makini.
Niamini. Baridi.
Take care.
Oye mzee, nyonga kwa wakati basi, kwa hiyo unajua
Natoa kitu baba, natoa kitu, usiwaze familia yangu wala nini, kila kitu familia.
weekend tunatakiwa tuimalize weekend vizuri babu. Eh.
Giza, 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 njia giza, njia giza. Mateso yamezidi sana, maumivu yamezidi sana, ndoto juu ya ndoto, njia ya giza, mwendo wa giza, tamaa ya mali, sauti za siri, roho zinapotea, hatua za giza. Chai imetawala, huzuni imetanda, tabu juu ya tabu, njia ya giza. Dhuluma, ushirikina mbele, ibada wema nyuma, ubaya ndani ya ubaya, njia ya giza.
Cha nne, kuna kuota kidonda ndugu. Cha tano na cha mwisho, kuna kuwa shoga.
Life is not fair. Kila siku tunapambana, maisha ndo yale yale. Nakukwambia.
Zu! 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 Azu! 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 Zu! Zu! Wewe Zu! Kumbe yule kule. Wewe Zu! Wewe. Na bwana mimi nakuita muda wote unisikia au?
Sijakusikia.
Wewe unisikia mbona mimi muda wote naita hapa usikii? Una shida gani?
Ah, sina shida yoyote, sijakusikia.
Wewe toka jana una hiyo hali. Sikuelewi elewi una shida gani au bado unazingwana na Juma wako kumbe au?
Ushaanza mambo ya Juma. Sasa mambo ya Juma sasa nini hapa?
Haya, shida nini niambie, shida nini? Niambie, unataka kuniambia nini?
Nikwambia utakubali.
Nitakubali, niambie. Ah, kuna shida gani?
Ni yule rafiki yangu yule wa makumbusho, tunamjua yule Asha yule.
Ndio. Ndio namjua.
Sasa yule alishawishi, aliniambia yeye mali zake zile zimetokana na mganga.
Wewe sasa unakuwa mshirikina. Unataka utuue au?
Kaka na wewe unaona sasa ushaanza.
Kwani unahisi waliofanikiwa watu wamefanikiwa kwa ushirikina?
Sasa umetaka nikwambie?
Haya, sawa, sema.
Kosa amenishawishi nikafanikiwa kwenda kwa huyo mganga. Nilivyoenda huko kwa huyo mganga akatoa masharti, akasema mali zinapatikana katika msitu mmoja unaitwa Kazi Mzumbwe.
Wewe. Msitu gani?
Kazi Mzumbwe.
Ah, hapana hapana. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Yaani uende Kazi Mzumbe wewe watu wanakufa kila siku ndio kwa nini?
Sasa kaka, kwani ndo
Huwezi kwenda huko Kazi Mzumbe.
lakini amesema afi mtu ni ehe.
Unamkumbuka mtoto wa Baba Rashidi? Eh, kilikuta nini Kazi Mzumbe?
Sasa yule si alikufa, walikosea wenyewe masharti kaka.
Ah, wewe una uhakika gani utapatia hayo masharti? Hakuna kwenda Kazi Mzumbe. Mimi ndio nimesema.
Tupo wengi, kwa hatuwezi kukosea.
Ah, Kazi Mzumbe huwezi kwenda.
Hapana, mimi naenda.
Ah, wewe Zuu, tutakupiga makofi. Wewe Zuu, wewe.
Naenda.
Wewe. Wewe rudi hapa, rudi hapa. Acha upumbavu, sitaki upumbavu hiyo.
Yaani unajua shemeji, mimi nimejaribu kutafakari hapa mtaani, katika watu wenye busara sana, yaani katika mtaa mzima wewe unaweza kuwa mtumishi, unampenda Mungu, unamheshimu Mungu. Hasa ndio maana nikakujulisha hicho kitu. Yaani wewe unahisi watu wangapi nimewavuka huko sijahusisha. Kwa hiyo mimi nimekuheshimu wewe, nikasema kwamba kwa sababu shemeji ni mtumishi wa Bwana, nikimshirikisha hili swala anaweza kanipa ushauri mzuri. Kwa hiyo nimekuja tu kwako kuuliza kwa lengo la wewe kunipa ushauri. Ujue maisha ni magumu sana shemeji. Maandiko yenyewe yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa mimi kweli nakosa kwenda kutafuta mali, na wakati nimekuambia tutoe kafara, hatumwabudu shetani na wala hatutambikii mizimu. Yaani hatufanyi swala lolote ile la kumwabudu shetani. Ni kwenda tu kutafuta mali basi, kwamba kuna sehemu kuna mali, kuna hazina, tunaenda kutafuta hazina, tunakosa gani hapo shemeji? Lengo langu kuja kwako shemeji ni kutaka tu unipe ushauri. Yaani sio unipinge, yaani naona unanipinga sana. Mimi nimekuja tu kwako ili unipe ushauri tu. Sasa unachokosea, kila ninachokuambia unanipinga, yaani unaonyesha kwamba wewe umejiandaa kunipinga kwa kila ninachokueleza. Sikiliza shemeji, maisha ni magumu sana. Yaani mimi nimeshajaribu kila namna, kazi zote unazojua wewe ngumu nimefanya, umachinga, sijui saidia fundi, sijui useremala, sijui utapeli, kila shughuli unayojua wewe mimi nimefanya, lakini mafanikio hamna, pesa imekuwa ngumu. Yaani mpaka ndugu wananidharau, marafiki. Unajua ukiwa huna pesa maisha ni magumu. Wakati mwingine unaweza kuwa na rafiki wa kike naye anakuona mpumbavu, nakwambia nipe buku, huna. Maisha ni magumu, yani tunaathirika shemeji. Sasa mimi ninachokifanya hapo sio kwamba ni dhambi. Mimi mwenyewe ni Mkristo, nampenda Mungu, lakini si tumeambiwa kwamba kuna sehemu kuna mali, kuna hazina kama nilivyokuambia. Sisi tunachokifanya tunaenda tu kule kuchukua hazina, kuchukua mali. Yaani kuna mahali mali zimewekwa. Sisi tumeenda kwa mganga akatuelekeza kwamba mkienda kule kuna utaratibu mtaufanya, mtapata hizo mali. Sisi tunachokifanya ni kwenda tu kuchukua hizo mali. Hatumwabudu shetani wala hatutoi kafara wala hatumkufuru Mungu. Sisi tunaenda tu kule kutafuta na kuchukua mali, basi hivyo tu. Sasa shemeji, hapo mimi nakosa gani? Kwenda kutafuta mali tu, maisha magumu haya kweli kuna kosa hapo?
Kofi. Wewe Zuu, wewe. Wewe. Wewe rudi hapa, rudi hapa. Acha upumbavu, sitaki upumbavu hiyo. Acha upumbavu, huwezi kwenda kukosha.
Naenda.
Wewe rudi hapa.
Nishasema mimi naenda, naenda.
Wewe nishakwambia. Wewe rudi hapa. Unanipanda kichwani?
Naenda, naenda.
Wewe usinipande kichwani, umesikia? Kuita unafanya hivi wewe Zuu wewe. Hivi unanichukuliaje siku hizi, mbona dharau wewe? Eh? Hivi unajua mimi ndo kaka yako pekee, hauna ndugu mwingine tofauti na mama. Mama mwenyewe kashazeeka. Usiponisikiza mimi utamsikiza na. Eti Zuu.
Nishasema sitaki, naenda.
Wewe Zuu wewe. Mbona chukulia poa? Eh? Hivi unaonaje mimi? Au kwa sababu siku hizi sikupigi eti?
Sitaki, nishasema mimi naenda.
Nimekwambia huwezi kwenda huko. Wewe mambo ya kishirikina umeanza lini? Huko nani huko huo msitu ni hatari. Sawa?
Sawa, ndio ni hatari, lakini kaka nimekwambia kweli.
Huo msitu ni hatari sana. Wewe unanichukulia masiala. Mbona nichukulia hivyo? Eti wewe. Wewe hivi unajua huo msitu unaozungumzia watu wanakufa kila siku dadangu. Mbona tufanyie hivyo lakini unaonekana na kunyanyasa.
Sasa kwani kaka wewe hupendi maisha mazuri?
Unajua juzi juzi nimetoka
Eh? Wewe hupendi maisha mazuri kaka?
unajua juzi maisha mazuri kivipi?
Ah.
Maisha mazuri ya kwenda kufa huko unatuachia sisi ukiwa paya, una mwanao yule ataelewa na nani? Unataka umwachie mama mzigo, utuachie sisi mzigo, si ndio?
Sasa kwani kaka, kwa nini ulisema naenda kufa kaka? Hmm?
Eh. Dada, mimi siongei kwa roho mbaya, mimi nakuelekeza sawa. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee, sina ndugu mwingine zaidi yako. Sasa unalia ili wewe. Inaonekana watu waone mimi nakuonea au? Eh? Sinaongea na wewe.
Sitaki, mimi nakwambia naenda unielewi.
Wewe ni mtu mzima lakini sometimes mama tuongozwe. Kama unafanya kitu sio sahihi lazima tukwambie. Huo msitu kila siku watu wanakufa huko dangu.
Sawa kaka, lakini mimi siwezi niandaa.
Haya, mimi nikuache uende huko hapa hata nyuma atalaumiwa nani? Haya, umeenda huko umezulika. Sisi ndio ndugu zako hapa. Haya, mimi utanichukuliaje majirani? Unajua kabisa kule majirani yule mzee nani Juma kule mwanae kilichomkuta kule. Eh? Yule Saidi kwa rafiki yangu wa utotoni unajua kilichomkuta huo msitu. Eh? Mbona nataka uonekane mimi kama vile sikupendi?
Kwani kaka, kwani huku niruhusu niende kwa wanyama narudi salama?
Unamkumbuka na Rashidi pia kilichomkuta kule wewe msitu? Eh?
Ndio, lakini kaka wao silituka wamekosea masharti ya.
Haya, sawa, nielezee vizuri. Haya, nielezee vizuri labda nitakuelewa. Nielezee vizuri issue ikoje au unaenda na nani?
Tunaenda na watu wengi huko, yaani watu tofauti, tunaenda huko, wana akili zao timamu, wengine wani wamebarikiwa kabisa, tunaenda nao sasa hivi katika kundi yote kweli, hapo sasa ni mmoja wa kutusaidia eh. Kaka niruhusu bwana.
Kwa hiyo issue mama amemwambia.
Sasa siri yangu mimi na wewe, umwambie mama vipi? Unafikiri mama ukimwambia ataniruhusu?
Haya basi nataka namba za watu wawili au watatu mmoja nao. Kwa hiyo ikija kutokea chochote uniambie.
Sawa, mimi namba nitakupa.
Wanapatikana?
Ndio.
Sawa. Oh, umefurahi. Tafadhali uwe makini. Mama mimi nitajitahidi kumficha ficha sijui lolote cha lakini ukikawia huko lazima atajua tu.
Sawa.
Wewe ni mwanae, lazima atakufuatilia. Asipokuona siku mbili tatu atakufuatilia huko wapi. Sawa. Haya, mnakaa kwa muda gani huko mlivyokubaliana nao marafiki zako?
Sawa, bado sijajua, nataka niwasiliane nao
Na mnaondoka lini?
next week.
Kuwa makini please. Kwa hiyo hicho ndio kinafanya unakuwa na mawazo.
Sawa kaka. Ndio, nilikuwa nawaza kaka, mimi maishani nachoka.
Haya. Sawa, mimi nimekubali, lakini ndio hivyo, kuwa makini. Vizuri, umenipa namba, nitakuwa nikikukosa na watafuta wao. Umeniahidi uchelewi.
Sawa. Hapo sawa, elewa.
Okay, kuwa comfortable.
Sawa.
Sawa, sasa sikia. Na kila kidogo hiki sijui kitawatosha, kitakutosha, sielewi. Mungu nione job hapo maana ushaanza kuharibu siku yangu asubuhi asubuhi, lakini fresh sawa.
Sawa. Kazi njema.
Ah, sijali. Na wewe pia ushinda salama.
Sawa.
Giza, giza, giza.
Ndio hivyo shemeji, tunafanya hayo mambo yote kwa sababu ya maisha. Imeandikwa, nitawapa hazina zilizofichwa gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Ukisoma hiyo imeandikwa katika Isaya 45:3. Mungu mwenyewe anaahidi kwamba atatupa hazina zilizofichwa gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe atambua kwamba kuna mali ziko gizani na tukimtumaini yeye kwa kweli atatupa mali hizo. Sasa mimi nakosa gani? Lakini pia maandiko ya Mungu anasema katika Mithali 25:2 kwamba Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini pia ni utukufu wa wafalme kuchunguza jambo ambalo Mungu amelificha. Wafalme wenyewe ndio sisi, kwa sababu sisi wenyewe ndio tumelithishwa nchi, tunailisi nchi.
Shemeji, tatizo si kwamba kutafuta mali, hapana, ni vile ile njia ambayo unataka kuitumia wewe kupata mali. Wewe ili uweze kufanikiwa, kama kweli wewe ni Mkristo, unataka upate mali ufanikiwe, unatakiwa kwanza ile kazi ambayo umefanya, ambayo unasema umefanya kazi ya umachinga, umefanya kusaidia fundi na vitu vingine umefanya, lakini hujazingatia vile Mungu anataka ili uweze kupata zile mali za kudumu. Ulitakiwa vile unavyofanya ile kazi utoe fungu la kumi ili Mungu aendelee kukubariki zaidi, lakini wewe hujatoa, ndio maana hujafanyaje, Mungu hakubariki kihivyo. Ndio maana unaona kila unachokigusa kinakuwa kigumu, kila unachokifanya kinakuwa kigumu, mpaka leo hii umeangukia kwa watu wale waliokubilivu kwamba hao labda wanaweza kukusaidia. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari ule wa 5 unasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Unaona, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Sawa sawa. Unajua shemeji, mimi sikuja kwako kugombana na wewe. The only reason ya mimi kuja hapa ni kutaka tu ushauri kidogo, na sio lazima eti wewe unilazimishe mimi msimamo wangu. Mimi nakwambia hivi, maisha yangu ni magumu, na katika harakati za utafutaji wangu nimejaribu pia wakati mwingine kumuomba Mungu huyo. Nimemuomba Mungu sana, lakini sijapata. Lakini pia nimejaribu kusoma vifungu vya kwenye maandiko, nasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa kama nilivyosema. Kwa nikajua uwezekana upungufu wangu wa maarifa ndio unanifanya mimi kukosa au kuto kufanikiwa. Kwa baadaye nikaona kwamba hiyo ndio njia rahisi na ndio njia ambayo mimi naweza kunifanya kutoka. Kwa hiyo naomba usinizuie. Mimi nimekuja kwako kuomba ushauri, na unapotoa ushauri sio lazima niufuate. Naweza nikausikiliza, kama ni mzuri nikaupokea, kama ni mbaya nikauacha. Labda nikupe wazo lingine la mwisho. Ukisoma katika Yohana 14 kuanzia 13 mpaka 14 inasema mkiomba lolote kwa jina langu nitawapa. Kwa mimi na nimeshanuia moyoni mwangu kwamba naenda kutafuta hizo mali na tena najua nitapata. Kwa hiyo mimi naomba usinizuie shemeji. Of course tunaheshimiana na nimekuja kwako kwa sababu nakuheshimu. Nilitaka tu unipe baraka zako. Pengine nitakapokuja na mzigo huko milioni 700 400 naweza nikupatia milioni 2, 3, 4, utaongezea kwenye mtaji wako na utanikumbuka shemeji, nakwambia. Ndio hivyo. Maandiko yenyewe yanasema ombeni nanyi mtapewa. Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomuomba. Mimi na hakika nikimuomba Mungu na nikaenda kutafuta hiyo mali nitafanikiwa. Alafu kitu kingine shemeji, usichojua, usione matajiri hapa Kariakoo, matajiri huko Sinza, matajiri huko Mwenge, ukajua eti wote wamepata mali kwa sababu wameanza na biashara ndogo ndogo. Kuna watu wana siri nyingi sana, zipo siri, siri zenyewe ndo hizi. Ni lazima upate elimu ya kutafuta mali zilizofichika. Mimi nimepata hilo wazo, Mungu kanijalia nimepata hiyo siri, kwa hiyo ni lazima niende huko na hakika nitapata kabisa, nakwambia shemeji. Mimi namwamini Mungu kweli na sitatenda dhambi, lakini ni lazima niende kutafuta hiyo mali.
Shemeji, na maana unanishawishi na wewe kwa njia hiyo? Mimi sishawishi.
Yeye ndiye mlezi wa hazina. Yeye ni pepo wa mizizi ya mali na utajiri. Barungo, Barungo ni yule anayesimama polepole, ni yule ambaye ni kivuli cha bahati, ni yule anayeonekana mara chache sana pale anapotaka. Ni kiumbe hatari sana kuliko viumbe wote uliowahi kuwaona au kuwasikia. Ni yule anayeonekana mara chache sana.
Huyu ndo mwami sifa. Oa wawe vipi? Sifahamu kabisa. Mwanangu nataka unioe, yaani nataka unioe hapo nikungoje kidogo mwanangu. Sherehe unajua sikukuu hii hapo sherehe hapo tukufanya. Sasa kidogo tupunguze hivi ili pale kitu. Oya. Oya wewe. Vipi? Eh? Vipi kaka? Mwanangu anakuja muda hapa anaenda kusikia kishere sababu naona uko mbali kinyama.
Ya jamani.
Ni shida nini ndugu yangu? Eh? Shida nini?
Wewe ndio umepotea wapi siku zote hizi?
Mwanangu ndo mjini. Kwa mjini kuna mbuzi hapa.
Kijijini. Hapo naweza nikakuelewa. Kwa sababu hapa mjini mimi najua wewe lazima na kuona ona.
Na lazima nije hapa.
Sasa na siku sikuoni bado miezi ya miezi mingapi?
Si miezi 4 hii, miezi 4 hii.
Mitatu.
Okay, sawa, mambo yasemaje? Vipi mfungo wasemaje mfungo?
Kwa kama hivyo mimi naona nyie ndio mnajua. Mimi bana hata kwa lazima yenyewe sina muda. Na wazo wenyewe haya mimi taanza tena kuna nini kufanya mambo ya kwa lazima.
Yanakuja sana. Sawa, unawaza nini ndugu yangu?
Mambo mengi.
Okay, sawa. Poa, mimi nakuja na kidogo nitoe kitu hapo.
Okay, karibu.
Sielewi. Sasa nacheka. Unacheka nini sasa?
Unajua nimecheka nini? Siku nyingi sasa sijaona nywele zako zinalingana. Sawa sawa. Vipi lakini harakati za mtu?
Ah, sema kazi nzuri sana. Sema mambo yangu bado magumu sana.
Magumu tena?
Bado magumu sana. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Na vijijini kule napiga jembe muda wote, nalima muda wote, lakini bado vile vile mambo magumu magumu magumu, yaani sielewi mpaka dakika hii. Yaani mpaka sielewi, yaani mpaka najiuliza yani au ni kufuru Mungu, sielewi yani. Yaani sielewi kabisa mambo magumu. Ila tuone tena kwenye kwanza nitie kwanza ninyoe kwanza ni ya kila mtu sasa. Ninyoe kwanza. Yaani ninyoe kwanza maana siko sawa kabisa. Alafu ugazi samahani. Nimekumbuka. Kuna kipindi fulani kabla sikuondoka nilipata kuwasiliana, ulielekeza mazingira ya kazi. Rafiki yangu ule mchakato.
Ile issue ya kazi ile sasa nilipata, ila sasa nikawa na wasiwasi na kipato cha pale.
Ehe.
Sasa ndugu yangu, kwa kipato cha pale kwa kila mwezi shilingi 70,000 80 kwa mwezi.
Kipato kivipi sasa? Ndio.
Ndugu yangu wewe kweli itafaa hiyo? Maana niliogopa hata kukuambia mama.
Yaani shida kwamba kipato hicho ninaambia wewe iko kwangu mimi kweli ngumu, kwa sababu mimi kama unapojua na wazazi wote wawili, baba na mama. Umeona? Hata kama mimi ndio kaka mkubwa, yaani mimi ndio kama baba, mimi ndio kama mama. Yaani mimi ndio nategemea. Kwa sababu kusema nikae nisitegemee ile hela yako kwa hiyo kazi, hapana. Hauna kazi nyingine ya juu yake kiasi hicho ndugu yangu?
Ewa. Nina wazo.
Ehe.
Alafu kwanza hata afadhali kwanza leo umetokea.
Ndio.
Sio na haraka.
Huwa ni kwanza, maana akili yangu kwanza yaani haiko sawa kwanza.
Siwe na haraka.
Hebu nione.
Yaani kwanza hapa nimefurahi kwanza kukuona. Kwanza nimepandisha morali.
Wapi wewe? Yaani hata mimi mwenyewe. Yaani
Morali imepanda baba. Yaani kwanza unajua wewe katika vijana ambao ni marafiki zangu wewe umo, sawa?
Ndio. Ah, shukuru Mungu sana kwa kunichagua yani.
Sasa kama Mungu mwanao amekuleta hapa.
Hebu ninyoe kwanza basi, unajua ni muda wa kufuturu.
Fresh fresh.
Ninyoe kwanza, nitoe kitu kwanza.
Wacha nifanye. Lakini sasa hili jambo ni la muhimu sana.
Jambo gani?
Mwanangu ni dili. Au sio baba?
Eh.
Bonge la dili. Wewe si mzee wa kulialia.
Ndo mimi, yaani ndo mimi, yaani hapo ndo umefika ndugu yangu, yaani ndo mimi, yaani napenda kulia kuliko.
Mzee wa kupenda masotojo.
Ndo mimi, yaani hujakosea kaka, yaani ndo mimi. Hapo ndo mimi.
Sasa mwanangu, hiyo issue kama ukikubali na ikatiki vizuri, sawa?
Eh. Ndio.
Hiyo issue kama ukikubali na ikatiki.
Mm.
Ah, we, mimi nakwambia ukweli wewe.
Mm.
Giza, giza.